Majina naitwa Nelson Jason Musikula, ni meneja mradi wa mradi unajulikana kama Vijana Maisha na Kazi, ama kwenye jamii yetu ya huku Mwanza unajulikana sana kama AWF kwa kifupi. Na mradi huu ni mradi wa miaka 4 ambao ulianza mwaka 2019 na tunategemea utaenda mwaka 2022, na unatekeleza katika wilaya mbili za Mwanza, nikimaanisha Nyamagana na Ilemela. Lakini pia tumekuwa tukitekeleza pamoja na wadau, kumaanisha sisi Plan International, lakini tumefanya kazi pamoja na TAHA, Tanzania Horticulture Association, pamoja na VETA na pamoja na SIDO katika kutekeleza mradi huu. Mradi huu lengo lake kuu ni kufikia vijana 1,000, na katika hao 1,000 ni kuhakikisha basi angalau asilimia 55 ya vijana wawe vijana wa kike na angalau asilimia 5 wawe vijana wenye aina ya ulemavu, aina yote yenye ulemavu kwa watu tuko kote. Tumefanikiwa kufikia vijana 1,047, na katika hao vijana 1,047 basi tumewapa elimu mbalimbali ikiwemo ya kuendesha vikundi, elimu ya utunzaji kumbukumbu, utunzaji wa fedha, lakini pia elimu ya ujasiriamali na elimu ya masuala ya kimaisha. Na baada ya kushauriana nao na kuwashauri vijana, basi walichagua fani, na walipochagua fani tukapeleka katika sehemu husika. Kwa mpaka ninavyoongea hivi sasa tumefanikiwa kupeleka vijana takriban 530 kupata hizi mafunzo ya VETA, SIDO pamoja na TAHA. Na kama mlivyoona kwenye ziara yetu, kuna ambao wameshaanza kujikita kwenye kilimo, na pale kwenye kilimo tunawapa miundombinu yote. Kwa kuna wanapata mbolea, wanapata mashine za kumwagiliaji, wanapata mbegu pamoja na madawa. Lakini hao ambao wamependa kuja SIDO wanapata wakifika SIDO wanapata elimu ya usindikaji chakula, lakini pia usindikaji kemikali. Lakini baada pale wanapomaliza pia kuna fursa ambayo iko mbele yao kwenye SIDO, ikimaanisha ujasiriamali, kwa sababu kupitia mradi pia tuna fadhili ya jengo ambalo basi litawasaidia wao wajasiriamali kuja kuzalisha. Kwa hiyo tunachohitaji tu ni kuja na malighafi pamoja na vifungashio, lakini gharama zote za uzalishaji nikimaanisha maji, umeme, mashine, sehemu ya uzalishaji, vyote sisi tutakuwa tumevifadhili, vipo hapa SIDO. Kwa wao vijana tu watapokuwa na utayari, watapata mafunzo, ni kuja tu na kuzalisha na kwenda sokoni. Tunaamini tunapopunguza gharama ya uzalishaji, basi na wao wanakuwa na nguvu kubwa ya ushindani katika soko wanaloingia. Kule kwenye kata zao husika walipo, tutaanzisha vituo vidogo ambapo vijana wataweza kupata vitendea kazi vitavyowawezesha basi waweze kwenda kufanya hizi kazi mbalimbali, kama ni ufundi, kama ni ufundi wa magari, ufundi wa nyumba na kadhalika. Kwa hiyo tuna imani kupitia mradi huu vijana wengi watanufaika na wataanzisha aidha biashara zao ama watakuwa na uwezo ambao utawasaidia kuweza kuajirika.
Naitwa ndugu Raymond Gervas, ni afisa kilimo kutoka shirika la TAHA. Sisi kama TAHA kazi yetu kubwa hasa ni kusimamia au kuisaidia serikali kukuza tasnia ya mazao ya horticulture. Kusema mazao ya horticulture tunamaanisha maua, matunda, mazao yote ya bustani tunayaweka kwenye upande wa horticulture. Kwa tathmini za kikawaida za shambani, acha za kwenye makaratasi za shambani ambazo mara nyingi tumekuwa tukizipata kwa ekari moja, hii ni nusu eka, kwa ekari moja unaweza kupata kwa huku wanapima kwa tenga 400 mpaka 600, lakini mara nyingi tunapata tenga 450 kulingana pia na aina ya mbegu, lakini pia kutegemea na hali ya hewa kipindi hicho. Kwa mfano kipindi cha masika magonjwa huwa ni mengi. Unavyoona hapa hivi nyanya ni kwamba ingekuwa ni nyanya ya kawaida pengine isingekuwepo. Lakini kwa sababu ni variety ambayo inaweza kustahimili baadhi ya magonjwa, kwa hiyo ndio maana mnaiona hapa. Kwa hiyo tunategemea kwa haraka haraka kwa kipindi kama hiki ambacho nyanya kidogo na bei nzuri, tunategemea tutauza kwa kreti moja au kwa tenga moja si chini ya 20,000. Kwa hiyo tunategemea hapa tunaweza kupata kreti 200 au kreti 150 kwenda juu.
Tumekuwa tukitoa mikopo. Mikopo hii imekuwa ikiwafikia walengwa, lakini walengwa wengi tumetambua kwamba walikuwa hawana elimu, aidha elimu ya fedha, rasilimali fedha, lakini pia hata elimu ya biashara ambao wanaenda kuzifanya. Lakini kwa kuanza mwanzo huu sasa tunaona kwamba tunaenda kudeal na vijana ambao tayari wameshatengenezewa tija, hususan katika biashara zao wanaenda kuzifanya. Kwanza, kitu cha kwanza, ana ujuzi. Hilo tu ni mtaji mkubwa. Kwa hiyo malalamiko haya hakika kundi ni kubwa, inawezekana tusiwafikie wote kwa wakati mmoja, lakini kadri tunavyoenda, maana hao wanakuwa ni chachu, tukiweza kuwa maintain hili darasa la leo, wao wakienda mtaani pia wanaenda kufundisha wenzao. Kwa hiyo
Naitwa Sara Zablon, ni mhitimu wa shirika la SIDO. Nashukuru sana tangu nilipokuja hapa SIDO ni mambo mengi nimejifunza. Nimejifunza juu ya ujasiriamali, Na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali. Ni bidhaa nyingi ambazo nimejifunza juu ya kutengeneza na ni bidhaa bora, na hizi bidhaa zinatengenezwa zinakuwa hazina kemikali wala madhara kwa binadamu. Nashukuru sana jinsi nilivyopata mafunzo haya hapa SIDO, na mimi pia nitakapoenda katika sehemu nyingine au nitakapotaka kuanzisha biashara yangu nitatengeneza kwa kufuata hatua na vielelezo vile nilivyofundishwa.
Kwa majina anaitwa Daniel Alois Ngakala. Mimi ni mmoja wa vijana ambao niko katika mradi wa Vijana Maisha na Kazi chini ya Plan International, na tumaini ya kwamba nimefika hapa SIDO kwenye mafunzo ndani ya wiki 3, nimepata fursa kubwa sana ya kujua vitu vingi na namna ya utengenezaji bidhaa katika ustadi mkubwa.